Mtazamaji wangu, nakukaribisha kwa kipindi cha Tuliza Moyo. Kipindi cha Tuliza Moyo ni kipindi ambacho Mungu mwenyewe amekileta katika Pendo TV Furaha kwa Jamii kwa ajili ya kutuliza wenzangu moyo. Najua ya kwamba wakati ulizaliwa kuna wale walifurahia, na wakati ulianza kutembea tuna wale waliona kutambaa kwako wakakuona ya kwamba wewe utakuwa shujaa. Hawakufurahia, lakini kwa upendo wa Yesu Kristo alikupea miaka, akakupea siku na siku, ukafikisha miaka ile uko nayo. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu mwana Mungu, kipindi cha Tuliza Moyo mkononi mwako, ukitakase, ukikuse na mkono wako mtakatifu. Baba, wale wamevunjika mioyo, Baba, rudisha amani katika mioyo yao, ili jina lako litukuzwe milele na milele. Wawe na ushindi, tasema asante. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amina. Mpendwa mtazamaji wangu, Kristo ni Kristo. Mpendwa mtazamaji wangu, Kristo ndiyo mlinzi wa maisha yako. Mpendwa mtazamaji, Kristo ndiye anakujali mavazi, anakujali kwa kula, kwa kuoka na kuvaa na kutembea. Jichukue wewe, unatazamia mtu mmoja. Usije ukajichukua uanze kuangalia kushoto kulia, wapi na wapi watakuchanganya. Hapa nataka kusoma mstari wa Mathayo Mtakatifu 6 kuanzia 14. Inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Mpendwa mtazamaji wangu, Biblia inasema tu vizuri, ni sharti mimi na wewe, ni sharti wewe na ndugu, ni sharti wewe na jirani muombane msamaha. Sisi ni wanadamu ambaye ulimi yetu hatuna makamba mazito katika ulimi wetu. Ulimi wa mwanadamu kutamka maneno, Mungu aliona ya kwamba sisi ni mfano wake. Tujaribu, tujirekebishe, tujihoji wenyewe, tuone sisi ni mfano wake. Ulimi wake wa Yesu hauna makamba. Ulimi wa Yesu ni kidogo tu, unasikia utamu wa kitu, utamu wa sukari, asali, maziwa. Mungu akajua ya kwamba mwanadamu lazima aongee. Tunaongea, nashukuru Mungu. Kuangalia, tunaangalia, tunajua hii ni tunaweza ita kila kitu. Wewe ulimi yako inaweza ita ng'ombe, mbuzi, kondoo, hata ukaite ndege. Kwa ajili wewe ni mfano wa Yesu Kristo. Yesu Kristo niliona wakati aliteswa msalabani, akamwaka damu yake, ilikuwa inatuokoa sisi wote tuwe na ukombozi, tupate ukombozi. Wakati wa kuokoka ulimwengu wote, nastahili upate ukombozi. Ukombozi maana yake, ukombozi ukikombolewa, hautakuwa mtu wa kuwekea mwenzako kikwazo na fitina na kumsingizia. Utakuwa mtu ambaye Mungu amekuchakua, maongezi yako yawe madamu, yawe ya sukari, isiwe ya pilipili. Lakini sisi wa Kristo tumechukua mambo mazito mazito tumeweka katika vifua vyetu, lakini Mungu anasema tuondoe jiwe kama hilo ndani mwetu. Mtu akikukosea muangalie, ujue tu huyu ako na mchezo fulani, umsamehe. Uangalie huyu, umuone yeye mwendo wake si mzuri, umuendee, akikataa wewe msamehe. Usiku ya mwisho wenyewe wataongea na Mungu wako. Na wengine wanasema ya kwamba mimi sitaingia kanisa kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya mwenzangu ule tunashiriki na yeye kanisa moja, hadi sasa sitaingia kanisa hiyo, naenda kwingine. Wacha nikuambie, msamehe Ule unaona na macho yako, na we Mungu mwenye anakuona atakusamehe. Wengi wengi wetu tunafungiwa baraka zetu kwa kukasirika, na hilo jambo acha nikwambie, naliona na macho. Watu wanaweza kukusema, wakutusi, hata wengine wakudhihaki life. Ukikasirika unatupa baraka yako ukiwa mwokofu. Hebu nyenyekea, urudie Mungu wako, muombe msamaha na useme, Mungu wangu unisamehe, nilitenda kutojua, lakini leo mtumishi wa Mungu amenifundisha kuhusu msamaha. Narudia Mungu na kurudia niende kanisani nipate kubarikiwa na wenzangu. Tuliza moyo ndugu yangu, tuliza moyo, tuliza moyo wako. Hata kwa ndoa yako unaweza pada mzee ako juu sana na vituko. Mama, tuliza moyo, tuliza moyo, rudia Mungu wako, mwambie Baba, ulisema mtu hata kaa mmoja, watakaa wawili ndio waitwe jamii. Nimetuliza moyo wangu kuhusu mzee wangu. Wakati unasema hivyo, Mungu atasikia, atakusa mzee wako pole pole, atabadilika pole pole, atarudi kwa upendo ulio wa kwanza. Na wakati anarudi kwa upendo wa kwanza, na wewe mama wacha wakati anaongea unasema, unaanza kutaja yale ilikuwa ndani mwake, ujue unamrudisha huko. Wachana na hiyo, wacha kumkusia, mkusie. Mungu ni mwema. Mzee wangu, asante, umeniheshimu, nitakuheshimu. Na mama wengine tena, muache mambo ya mtomo. Mtomo ni mrefu, lakini urefu wake unaleta aibu. Wakati uliingia, huyu ni mzee wake, alijua we ni mke wake, ananua mabado nguo, anakuletea sukari, anakuletea, lakini mmefika mahali ujue, mimi naangalia vitu vile mambo inaendelea. Wakati umeanza kukusa kitu kidogo, akili yako inachemuka, unaona huyu ni mjinga akufanya hii. Rudi pamoja, tuliza moyo, mrudi pamoja, mpange mambo yenu watu wawili. Mungu atawasikia bwana. Mama, Mungu atakusikia. Papa, Mungu atakusikia. Tuliza moyo. Wacha kuchukua mambo ya kutoka huku na huku, mnachiweka kwa masikio, mnaweka kwa akili, itaharibu ndoa yenu bure. Kaeni nyinyi ndio boma. Boma la fulani ni mke na mwanaume. Boma la fulani watoto na wazazi. Hilo ni boma, litaitwa boma. Na ikiwa hujabarikiwa na kuwa na watoto, wewe ni boma na mke wako. Jaribu mweka akili pamoja. Wacha kujichukua sasa. Saa hizi ujue vikundi viko vya kukopesha pesa, vikundi viko. Wakati mama mlipata nafasi ya kukopa pesa hata kwa bank ama kwa vyama, hawakuleta pesa siharibu ndoa zenu, hawakuleta siharibu maisha yenu. Wakati unapata pesa mama, unabadilisha akili, hata unaweza kujinunulia kitu kama mzee ajui. Na wakati umenunua hata uchasonga na hiyo kitu, unaonyesha madharau, yaani unachoonyesha ya kwamba unasonga mbele. Tuliza moyo mama, wacha haraka, tuliza moyo. Tumeona watu wengi wenye mbio, lakini sasa tunawaangalia tu. Nikikupeleka kwa mama mmoja mwenye alikuwa mkashiri sana, anasimamia mzee, utafanya hii, ufanye hii, ufanye hii, pasipo kufanya utaona. Saa hizi henda, wakati huyo mzee aliona hayo mambo ni mazito sana, akasarenda ndoa yake na akaenda nyumbani kwao. Huyo mama akapaki na kucommand. Huyo mama ukimwangalia saa hii unaweza lia, huwezi jua ni yeye, huwezi kumwona ni yule, kwa ajili ya kujiinua. Tuliza moyo, tumalizie mambo yenu pamoja, mpange mipango yenu pamoja. Huyo mzee sasa anaendelea vizuri, ako sawa, na huyu mama sasa hana mbele wala nyuma. Kuongea alikuwa anaongea na chupa 6 ya Pilsner na pakiti moja ya sigara, siku hizi wanaitanga feki. Anaongea na anakonga kidole, chifu ya sigara inaanguka hapo sahani ameweka. Na kuongea kwake kulikuwa rafu. Mzee anasema, mama, nimetoka kwa kazi, Nyamaza, enda ulete pombe inaisha. Hakutambua Mungu. Mungu ndiye anayepeana na Mungu ndiye anachukua. Hapana, akaona yeye ni mwanamke pomba. Hilo jina tena tuangalie sana. Itakuwa pomba, lakini itakupomba, itakuponda. Mwanamke pomba, mwanaume pomba, utapondwa. Mungu apendezwi na mtu wa kujiinua. Funjika, unyenyekee, uheshimu mwenzako naye atakuheshimu. Ndoa ni lazima unyenyekee. Ndoa ni kuheshimiana. Ndoa ni maelewano. Maelewano yenu iwe balance. Sio ati ukinunua mkate ukileta kwa meza, kula mkate, nimenunua mkate hata hujui imetoka wapi, kula. Wewe mzee nakwambia wewe kula hiyo mkate, wacha kukasirika, kula. Matusi itamrudia baadaye. Akifanya kitu, mzee ukifanya kitu, nimenunua nyama, ho nini nini. Vitu kama hizo zinaharibu ndoa, zinaharibu maisha. Wacha kutusiana. Balance. Mzungu alileta sukari katika nchi yetu. Akaambia Mwafrika hii kitu ni tamu kunywa. Mwafrika akaangalia kando. Wakipeleka huko anasonga huko. Wakileta huko anaenda huko. Na mzungu akaambiana wacha tushike hii mwanaume tupanue mdomo. Akachukua sukari akarusha ndani. Huyu mwanaume kufanya akatupa huko. Lakini wakati ulimi ilikusa akapata hii sukari ni tamu sana. We, unaona mzungu hata anaweza kunywa chai mkavu. Sasa Mwafrika anakunywa sukari kwa chai yake na anasema hapa tuko na Mumias, weka sukari ni kunywa. Lakini ilikuwa mbaya. Vile nafundisha unaona ni mbaya, lakini rekebisha, utaona maisha yako ikikuja mzuri. Wacha kuwa na madharau, wacha kujiona, wacha kujipepa. Hata ikiwa uko na ngozi ile inavutia, Ujue sana sana wamama ukisema ukitembea alafu mwenzake amwambie, mwanamke mwenzake amwambie uko smart, asante, asante. Badala umwambie roho yako ni safi, unamwambia kwa ajili ya mafasi, ati uko smart, ati umetengeneza kanywele. Tuliza moyo mama, wacha. Ukiona wanakusifu sana, kuna kitu wanataka utende, ndio watakusema. Wakristo turudi pamoja. Wakristo, ukiniona nikaribishe, nami nikuona nikukaribishe. Nifundishe, nami nitakufundisha. Nijenge, nami nitakujenga. Kwa ajili sisi ni tumbo moja, sisi watoto wa Mungu. Baba na mama, watoto wenu, kaeni nao vizuri. Wachana ule mtoto amejitoa tu na tabia yake, wacha aendelee. Atakudharau, wacha aendelee. Atafika huko ukingoni, akirudi wewe muangalie tu na umsamee, mrudishe kwa watoto wako. Mtoto mpotevu aliyopotea na akarudi, si baba yake alimpokea. Ingalau watoto wengine walisema mbona huyu alikula mali yake naye, lakini nikiangalia huyo mtoto tena alikuwa na akili, alikuwa anataka akule nyingi, lakini sifa iliharibika. We chukua watoto wako, kaa nao. Kila mtoto ukitaka tu ujue mtoto tabia yake, chukua mboka, pakua tu, acha hii vitu imekuja sasa hii. Sisi tulikuwa tunajaribiwa mpaka wanajua huyu atakuwa na mwendo fulani, huyu atakuwa na mwendo fulani, huyu atakuwa na mwendo fulani. Wewe chukua tu nyama ukate vipande vipande kidogo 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 kidogo, alafu supu uweke kwa sahani moja na ukali upika tu mlima kwa ajili wewe mwenyewe ulijitoa kusaa familia kwa nini timu mzima. Pika ukali uweke mahali pale, upike ukali na uweke haya, twende uwanjani. Na wewe useme mama kaa hapa, mimi ndakaa hapa, tuanze kukula. Utaona vile mtoto atachukua hiyo chakula akimeza, akiongea, anakula na anaangalia wengine mpaka anaanza kutapika kwa ajili anataka akule mingi, anasukuma sukuma tu bila kukula, kumeza ni shida. Shafu moja ndio hii, ingine ndio hii. Ukikaa unajua huyu hata nikiwa na Shamba ya kumpea atauza, atakula. Na tuko na mwingine naye anakula tena anajipaka kwa mdomo kuanzia kwa mapua ndio huyu mpaka kwa mdomo huku. Akiwa kijana utamuona chakula inapaki hapa kwa ndevu, utajua huyo mtoto ni nyang'au, hata kupeleka mzuri. Unaanza kuwaombea, kuwaombea wale Mungu atakuza, watatoka ndani. Na mama, wacha kulaani watoto, hata mzee. Wakati unashika mtoto mmoja amekosa, unashika titi, titi unasema ikiwa hukunyonya hii tuone jua ndio hii inatoka inaenda huko, tutakuona. Wewe umemaliza nyumba yako. Huyo mtoto hakunyonya hiyo matiti peke yake. Hao watoto wote walinyonya ile matiti, walinyonya wote. Umewalaani. Sasa utaanza kusema mchawi aliroka watoto wangu. Mama, tuliza moyo, usiwe mwepesi kwa kutenda. Kwa ufundi niliambiwa upime mara 5 kwa ajili hii ambayo ni urefu, utakata hivi, utaunganisha hivi. Pima mara 5 ukate mara 1. Ukitaka kuongea jambo kwa watoto wako, jiangalie ni nini mbeleni, nini itatokea. Wazee, kuna mwingine naye tu kulaani watoto akikonga mwili kifua tena namna hiyo. Tunawaombea kanisani, tunawafundisha, mnasema nimewachana na kulaani watoto. Lakini wakati unafika kwa nyumba, unaangalia huku mama ako kwa jikoni, huku umebaki peke yako, unaanza kunguruma kama ndege, unalaani watoto. Tena kesho unakuja kanisani wakiimba Mungu yu mwema hapa hapa Mungu, hata wewe unapiga makofi, unakosa huko kwa laana kubwa sana. Badala watoto kuharibika, wewe ndio utaharibika. Kwa ajili unaharibu mtoto mwenye anataka kuletea nguo ufae, mtoto mwenye anataka kuletea kiatu ufae, mwenye anataka kuletea sudi ufae, mwenye anataka kuletea blanketi unamlaani. Sasa ukimlaani na ubaki hivyo, kiatu ukose, nguo ukose, uko wapi? Unaenda mbele wala nyuma? Una mbele wala nyuma. Mwisho ni nini? Matokeo ni nini? Mungu anasema utulize moyo. Na mwenye unapikwa vita kwa ajili ya shamba, tuliza moyo. Mungu wa kisasa halali. Mungu wa kisasa hana longi yako na kinyasa. Atakujibu mara moja ikiwa utakuwa mtu wa kufunga na kuomba. Mungu ako na wewe. Usifanye mambo yako kwa ajili ya kifua. Usifanye mambo yako kwa ajili uko na pesa. Pesa ni umande tu. Itaingia na itaenda. Wakati itaenda, wewe hujaonako wale watu walikuwa wanafanya kwa makampuni kubwa. Walikuwa wanaletwa na magari mpaka kwa boma. Wakati waliretire na hakuwa anaweka kitu kwa akaunti yake, imeisha. Sasa siku hizi yeye atachukulianga tu watu, anastaki mtu akikatwa fine anaweka, anaanza kukula. Tena ikienda kuisha anaangalia mwingine. Wewe chukua akiba yako ya huko mbele, watu wakutambue umeokoka, Kristo ni Bwana, matendo mazuri. Wakati unalala ibada yako iwe sawa sawa. Narudi kwa ule mwanamke anapenda kupepa vitu kwa nyumba, anatoroka. Ole wako. Mungu amekupea room. Mungu amekupea mume. Mungu amekupea mume, anakuonyesha hii shamba ni yako na wewe. Lakini wewe unataka kujifanya wewe ndio uko juu sana kwa hiyo shamba, ama uko juu sana kuliko yeye. Enda pole pole, mkae pamoja kama mume na mke, mutengeneze mambo yenu, mambo itakuwa tu mazuri. Haleluya. Na kukaa na kifua inakonga konga, inakonga konga. Hapa nimeoleka ama bado? Siku inaenda. Hapa nimeoleka ama kwani kama wewe hukuoleka uko wapi? Si uko kwa ndoa? Rekebisha mdomo, kaa kama mwanamke. Rekebisha mdomo kama mzee, kama mzee. Usione ndefu ikitoka, hii ndefu ni kumaintain. Uitwe mwenye ndefu mwanaume na uko na matendo mazuri. Kuitwa mwanaume na matendo mabaya, siku ya mwisho itaonekana. Tulikuwa na mama mmoja na Malisa.
Mama mmoja, Mama Assembly, alikuwa anahubiri, anaimba mzuri, eh? Lakini siku ilifika na matendo yake ilikuwa tu ni kutusiana na watu, akabadilika, oh nini nini. Lakini wakati alikufa, watoto wakati walienda, wameitwa watoto, kujeni mtoe ushuhuda. Ujue ukiita watoto lazima mtoto wako atakuja. Watoto walikuja wakusimama, wa kwanza anataka kuongea, nyoka nayo ikatoka huko ikakuja ikasema, mimi ndio last born, wacha niongee. Hao watoto walistuka, wengine wakaanza kusirai, lakini ilionekana hiyo nyoka tena ni mtoto wa huyo mama, alikuwa amefuka. So unalishanga watoto wako chakula na tena unapelekea nyoka, unapelekea jua. Siku ya mwisho itaruka, itakuja kwa sanduku yako. Mungu amani akubariki. Tuliza moyo. Naomba. Baba, katika jina la Yesu mwana Mungu, nashukuru jina lako nikisema na asante. Tumefundishana kuhusu kutuliza moyo. Tusiwe watu wa kubeba wenzetu kwa vifua. Tusiwe watu wa kubeba maneno kwa vifua zetu. Tuwe wanyenyekevu na watiifu. Wakati unanyenyekea, Baba anakuinua. Mademo kutuletea roho mbaya na kemea ipate kushindwa. Kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amina. Asanteni. Tuliza moyo mpendwa. Amina.